Kristo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umeona na umesikia, Baba Askofu hapo ni CMA na CWA ya Marafa, na mwaka huu tumefuata vizuri. Wao walipa registration na wamerudi maagano leo, ni wao ya CMA na CWA ya Marafa. Hakuna ingine na hakuna nje. Umeshangaa? Hamwezi kurudia maagano bila kulipa registration. Unajuaje? Pia tumeona wamama leo wamekuja kurudia maagano bila kuvaa uniform. Unaenda harusi bila kuvaa nguo ya harusi? Unafanya hivi? Mimi nashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza tunafanya pamoja, wamama na wababa. Na nyinyi ni kanisa ya leo, watoto ni kanisa ya kesho. Lakini kama hakuna wazazi, watoto wanakuwaje? Ni hivyo. Mimi nafurahi na ninajua ni ngumu kufunga boma kutoka jana, sababu hapo tuko na bwana na bibi, bwana ni CMA na bibi ni CWA. Umejitolea, umejipanga vizuri, na naona Mungu awabariki, kwa sababu si rahisi. Hii swali ya kwanza imetoka kwa wakati tumejipanga hii sherehe ya leo. Tufanyaje kama baba na baba wanatoka ile boma, watoto watabaki na nani? Lakini tumejibu, wakati ya mazishi, mama na baba wanaweza kutoka kukesha kwa boma ya ile mazishi, watoto wataachwa na nani? Hii ni swali tumeuliza. Ni kwa hivyo hatujabadilisha. Na leo nimeona tumefanya na tumejaribu na tumefanya vizuri. Wababa wameona wamama wamepokeleaje, na wamama wameona wababa wamepokeleaje. Hata wameuliza, na sisi hakuna mshumaa, wababa wamekuwa na mshumaa. Na sisi kwa nini? Hata sisi tunapiga magoti kama wao. Hii imeleta kama changamoto. Tumeuliza. Na hii ni umoja. Kanisa ni umoja. Na kanisa ya kwanza ni katika boma na katika familia. Tumepata mafundisho jana, na ninaomba na ninafikiri tunaenda na kitu kidogo tukumbuke kwa familia zetu. Nimefundisha nini? Ninaenda na nini? Mafundisho gani? Ninaweza kufanya nini familia yangu itakuwa bora? Ya pili, nahitaji kutoa shukrani kwa sababu tumefanya kazi pamoja na chaplain na Father Muchiri, sisi zote ni kwa hivyo tuko hapa leo. Mkumbuke na tukumbuke, sisi ni matunda ya upendo wa Mungu. Mbarikiwe mpaka mwisho.